Katika falme ya Nahari, iliyo katikati ya ardhi yenye rutuba na vilima vya kupendeza, aliishi binti mfalme mrembo sana kwa jina Amina. Falme ya Nahari, ingawa ilikuwa ndogo, iliheshimika kote kwa mazao yake ya kipekee na utajiri wa ardhi yake. Watu wake walikuwa wakarimu na waliheshimu sana familia ya kifalme, ambayo ilikuwa imeongoza kwa busara na haki kwa vizazi vingi. Binti Mfalme Amina alikuwa kifungua mimba wa Mfalme Jabari na Malkia Yasmin. Alikuwa mrembo kupindukia na uzuri wake uliwashangaza watu wote waliomuona. Nywele zake zilikuwa ndefu na zenye kung'aa kama dhahabu, macho yake yalikuwa kama samawati za bahari, na tabasamu lake lilikuwa linang'aa kama mwanga wa alfajiri. Licha ya uzuri wake wa nje, Amina alikuwa mpweke mno. Maisha yake ndani ya kasri yalikuwa mazuri, lakini si kwa jinsi alivyotamani. Amina alipata kila kitu alichohitaji: mavazi ya kifahari yaliyoshonwa kwa dhahabu na lulu, chakula cha anasa kutoka sehemu mbalimbali za falme, na huduma kutoka kwa watumishi waaminifu waliokuwa tayari kumtii bila maswali. Wakati wa asubuhi, angeamka kwa sauti ya ala za kifalme, akasindikizwa na watumishi wake hadi kwenye chumba cha kifahari kwa kifungua kinywa. Kila siku ilikuwa imepangwa kwa ratiba isiyokoma, mazoezi ya kifalme, hotuba na mikutano ya kifamilia. Hata hivyo, Amina alitamani uhuru. Hakuona maana ya maisha yaliyopangwa kila dakika, maisha ambayo hayakumruhusu kufurahia raha za kawaida kama msichana wa kawaida. Alihisi kana kwamba kasri lile la kifahari lilikuwa gereza lake. Amina alipenda sana kuwinda, jambo ambalo lilimpa nafasi ya kutoka nje ya kasri. Alipokuwa akiwinda, alijihisi mwenye nguvu na huru, angalau kwa muda mfupi. Akiongozana na walinzi na watumishi wake, Amina alijitahidi kushika upinde na mshale wake kwa ustadi mkubwa. Kila mara alihakikisha anarejea na mawindo ambayo yalitayarishwa kama chakula cha kifahari kwa familia ya kifalme. Lakini hata katika kuwinda, walinzi wake walikuwa wakimfuata kila hatua, wakimfanya aone kwamba hata uhuru huo ulikuwa wa kipuuzi tu. Jioni moja, baada ya kurejea kutoka kuwinda, Amina alitazama kupitia dirisha la chumba chake kilichokuwa juu kabisa katika kasri. Aliona watoto wa kawaida wakicheza kwa furaha mitaani. Walicheka, walikimbia na kuishi bila mpango wa kifalme. Aliwahusudu sana. Alijiuliza kwa nini maisha yake yalikuwa tofauti kiasi hicho. Hakutaka tena kuwa binti mfalme. Alitamani kuwa msichana wa kawaida, akizungumza na marafiki bila ulinzi wa walinzi au vizuizi vya kifalme. Amina alijaribu kueleza hisia zake kwa wazazi wake mara kadhaa, lakini Mfalme Jabari na Malkia Yasmin hawakuelewa. Waliona ni jukumu lao kumlinda binti yao dhidi ya hatari za dunia ya nje. Waliamini kwamba maisha ya kifalme yalikuwa bora zaidi kwake. Usiku mmoja, akiwa amechoshwa na sheria za kifalme, Amina aliamua kufanya jambo la kushangaza: kutoroka. Alivaa mavazi ya kawaida, akavua taji lake na kuondoka kwa siri kupitia mlango wa siri aliyoufahamu kwa muda mrefu. Alitembea kuelekea mji mkuu wa falme, ambapo watu wa kawaida walikuwa wakifanya biashara, wakicheka na kuzungumza kwa furaha. Kwa mara ya kwanza, Amina alihisi huru. Aliingia kwenye soko, akitazama kwa mshangao bidhaa zilizokuwa zimepangwa kwenye meza za mbao. Alizungumza na wachuuzi, akihisi raha ya kuwa sehemu ya maisha ya kawaida. Lakini furaha yake haikudumu. Walinzi wa kifalme walikuwa wamegundua kutoweka kwake na walikuwa wakimtafuta. Walimpata haraka na kumrudisha kasri, licha ya kilio chake na maombi yake ya kuachwa huru. Amina aliporudi kasri, wazazi wake walimkemea vikali kwa kitendo chake. Walihofia usalama wake na heshima ya kifalme. Lakini ndani yao walihisi huzuni walipoona machozi ya binti yao. Walitambua kwamba walikuwa wakimnyima furaha ambayo aliitamani sana.
Baada ya siku kadhaa, Malkia Yasmin alizungumza na mumewe kuhusu Amina. Walikubaliana kumpa nafasi ya kujifunza maisha ya nje ya kasri, lakini kwa masharti. Walimruhusu Amina kusaidia miradi ya maendeleo katika falme yao, akifanya kazi na watu wa kawaida. Hatua hii ilimpa Amina nafasi ya kujifunza zaidi kuhusu watu wake na kuungana nao bila vizuizi vya kifalme. Hatua kwa hatua, Amina alianza kuhisi furaha. Aliweza kushiriki katika maisha ya watu wa kawaida, akisaidia kupanda mazao, kusambaza chakula na kuzungumza na watu bila vikwazo. Kupitia uzoefu huu, alijifunza thamani ya maisha ya kawaida na upendo wa kweli wa watu wake. Siku moja, asubuhi yenye anga angavu katika msitu wa kijani ulioko ndani ya falme ya Nahari. Siku hiyo, binti mfalme Amina aliandaa msafara wa kwenda kuwinda. Ilikuwa kawaida yake kujitoa kutoka kwenye shinikizo la kifalme na kwenda porini. Akiwa na walinzi wake, alipanda farasi wake mweupe, akiwa kavalia mavazi ya uwindaji yaliyomtoshea kwa uzuri. Alihisi upepo wa msitu ukimgusa uso na kwa muda mfupi, alijisahau kwamba yeye ni binti wa kifalme. Lakini safari hiyo haikutarajiwa kuwa ya kawaida. Ndani ya msitu huo, Mansuri, kijana mtanashati kutoka kijiji jirani, naye alikuwa ameenda kuwinda. Mansuri alikuwa mwenye nguvu, mwenye sura ya mvuto na tabasamu lililowateka wasichana wengi. Hata hivyo, hakuwa na sifa nzuri. Tabia zake za kupenda kamari na kushiriki michezo ya kuumiza watu zilimfanya asiwe kipenzi cha jamii. Mansuri hakuogopa msitu wala changamoto za uwindaji. Alikuwa jasiri lakini pia mwenye kiburi. Bado msitu ulikuwa na utulivu wa asubuhi walipokutana kwa mara ya kwanza. Mansuri alikuwa amekamata digidigi aliyekuwa akimwinda kwa muda. Kwa bahati mbaya, digidigi huyo alikuwa amefuatwa pia na Amina. Alipomwona Mansuri akibeba mnyama huyo, Amina alikasirika sana. "Hilo windo ni langu," Amina alisema kwa sauti ya ukali akimkazia macho Mansuri. Mansuri alitabasamu kwa dharau, akifuta jasho kwenye paji lake la uso. "Msitu hauna mwenyewe, mrembo. Kila mtu anawinda kwa bidii yake. Nilikuwa karibu kumkamata lakini umeingilia," Amina alisisitiza akionyesha upinde wake. Mansuri hakujali. Alipiga hatua moja mbele, akitazama moja kwa moja katika macho ya Amina. "Sawa basi, chukua. Lakini je, utaweza kumchinja mwenyewe? Au utamwachia wafanyakazi wako?" Maneno yake yaliuchoma moyo wa Amina. Hakujibu, badala yake aligeuka kwa hasira na kurudi kwenye msafara wake. Mansuri aliondoka akicheka akiwa na digidigi wake. Amina aliporudi kasri, hasira zake zilikuwa bado zikipanda. Wafanyakazi walimletea chakula cha kifahari, lakini hakutaka kula. Aliona kwamba kila kitu kilikuwa kinafanywa kwa niaba yake na alitamani kuwa huru zaidi. Alivua mavazi yake ya kifalme na kuvaa nguo za kawaida kisha akatoka bila kuambatana na walinzi wake. Alitembea mitaani akitazama maisha ya watu wa kawaida. Ilikuwa vigumu kwake kuficha uzuri wake na watu walimwangalia kwa mshangao. Miongoni mwa wale waliomuona walikuwa vijana wa kijiji ambao walivutiwa na uzuri wake. Wakiongozwa na kijana mwenye hila, waliamua kumpangia njama. Waliamini kwamba kumteka binti huyo na kumuuza kwa mwanamke mnene anayejulikana kwa biashara ya kuuza wanawake warembo kungewaletea utajiri mkubwa. Siku chache baadaye, Amina aliamua kwenda kuogelea kwenye bwawa maarufu lililoko ndani ya kasri. Mara hii hakuchukua walinzi wake, alihisi hitaji la faragha. Alipokuwa akifurahia maji ya bwawa hilo, vijana wamlivamia ghafla. Wakiwa na lengo la haraka, walimzingira ndani ya maji. Amina hakuweza kupambana kwa sababu hakukuwa na muda wa kujiandaa.
Walimvuta nje ya bwawa akiwa hajavaa, wakamfunika kwa nguo nzito na kumpeleka kwenye gari lililokuwa likisubiri. Walimsafirisha hadi nyumba ya mwanamke mnene aliyekuwa akijulikana kama Bi Juma, mjasiriamali mchoyo aliyefanya biashara ya kuwauza wasichana warembo kwa watu wenye mamlaka na utajiri ndani ya falme. Amina alizimia kutokana na mshtuko na hofu. Alipozinduka, Amina alijikuta ndani ya chumba kigeni. Alikuwa amelala juu ya kitanda cha mbao, amevalishwa gauni nyepesi ya hariri iliyoonyesha maumbile yake. Alihisi udhalilishaji na hofu kubwa. Kabla hajaanza kujiuliza alikuwaje pale, mlango wa chumba uligongwa na kufunguliwa kwa kishindo. Mansuri aliingia akiwa ameshika chupa ya pombe mkononi. Alipomwona Amina, sura yake ilibadilika. Macho ya mdori, ni wewe? Aliuliza kwa mshangao. Amina alimtazama kwa hasira na mshangao. Ni wewe tena? Umenifanyia nini? Mansuri alijitetea haraka. Sijui kilichotokea. Mimi sipo sehemu ya hili. Lakini Amina hakumwamini. Mansuri alimsogelea, lakini Amina alimkwepa kwa hofu. Nitakusaidia kutoka hapa, alisema Mansuri kwa sauti ya dhati. Sikutegemea kukutana na wewe hapa, wala sikutegemea hili. Ingawa mwanzoni Amina alihisi kwamba Mansuri alikuwa sehemu ya njama hiyo, baadaye alianza kuona nia yake ya kweli ya kumsaidia. Mansuri alitumia ushawishi wake kumshawishi Bi Juma kwamba Amina si msichana wa kawaida ambaye anafaa kuuzwa. Alitumia hila za kamari kumshinda mwanamke huyo na kumfanya amwachie huru binti mfalme Amina. Safari yao ya kutoka kwenye nyumba hiyo ilianza na changamoto nyingi, lakini ilikuwa mwanzo wa uhusiano wa ajabu kati ya wawili hao. Amina alijifunza kwamba hata wale wenye tabia mbaya wanaweza kubadilika. Njia ya kurudi kasri ilikuwa na utulivu wa muda mfupi. Mansuri na Amina walikuwa wamepita msituni wakiongea kwa tahadhari. Mansuri alimwahidi Amina kwamba hataruhusu kitu chochote kibaya kimtokee tena. Amina, licha ya wasiwasi, alianza kumwamini kijana huyo aliyebadilika ghafla kutoka mcheza kamari na kuwa mlinzi wake. Hata hivyo, walipofika katikati ya njia iliyozungukwa na miti minene, Mansuri aliona ishara zisizo za kawaida. Majani yaliyoonekana kukanyagwa, sauti za miguu ya watu zikitokea kwa mbali, na harufu ya sigara iliyopeperushwa na upepo. Hakuwa na muda wa kumweleza Amina, lakini alijua hatari ilikuwa imekaribia. Ghafla, kundi la wanaume waliokuwa wamejificha vichakani lilijitokeza, wakiwa na silaha kama marungu, panga na visu. Walikuwa wale wale waliomteka Amina awali, sasa wakiwa wamejipanga vizuri zaidi. Mwanamume mmoja mwenye sauti nzito alisema, "Hatukutaka kutumia nguvu, lakini leo lazima tuondoke na msichana huyu. Tutapata mali nyingi sana. Kwa sababu ni mzuri mno." Amina alirudi nyuma kwa hofu, lakini Mansuri alisimama mbele yake, akifungua mikono yake kama ngao. "Hamumchukui mtu hapa," alisema kwa sauti ya hasira. "Na unafikiri utaweza kutuzuia ukiwa peke yako?" Mmoja wa wanaume aliuliza kwa dharau. Bila kupoteza muda, wavamizi walirusha panga na marungu kuelekea kwa Mansuri ambaye alikwepa kwa ustadi. Mansuri alikuwa mpiganaji hodari aliyewahi kufundishwa sanaa ya kupigana wakati wa ujana wake, licha ya maisha yake ya kamari. Alianza kupambana nao mmoja baada ya mwingine, akitumia mikono na miguu yake kama silaha. Mapambano yalipamba moto na Amina, licha ya kujaribu kujikinga, hakuwa na uzoefu wa mapigano makali kama hayo. Mmoja wa wavamizi alitumia nafasi hiyo na kumpiga rungu kichwani. Amina alipiga yowe ndogo kabla ya kuanguka chini, akizimia kwa mara ya pili. Mansuri alipoona Amina akianguka, kitu ndani yake kilichemka. Hasira ilimjaa kana kwamba moto wa kulipiza kisasi uliteketeza kila woga. Alikabiliana na wavamizi kwa nguvu zote, akitoa pigo baada ya pigo bila kuchoka. Lakini kwa kuwa walikuwa wengi, mapambano yalionekana kuwa magumu.
Wakati hali ilipoonekana kuzidi kuwa mbaya, sauti za farasi na mbwa wa kufuatilia zilianza kusikika. Walinzi wa kifalme kutoka falme kubwa ya Baghdadi walikuwa wamepewa taarifa kuhusu njama za watekaji na walikuwa wakiwafuatilia kwa muda. Walipofika eneo la tukio, wavamizi walijaribu kukimbia, lakini walinzi walikuwa na mbwa na silaha za kisasa ambazo ziliwazuia haraka. Mansuri aliamuru walinzi kuhakikisha wanawakamata wote waliokuwa wanahusika na kuandaa uvamizi kwenye danguro la Bi Juma. Hakuna atakayesalia. Hakikisha wanakamatwa wote, hata wale wanaocheza kamari, alisema kwa sauti ya mamlaka. Walinzi walitii amri hiyo mara moja. Mansuri kisha akamwinua Amina mikononi mwake kwa uangalifu. Uso wake ulijaa wasiwasi, lakini bado alionekana mjasiri. Usijali, utakuwa salama, alimwahidi kwa sauti laini. Mansuri alitembea kwa haraka kuelekea kwa walinzi wa kasri ya Nahari waliokuwa karibu na eneo hilo. Aliwaambia walinzi wa kifalme waliomlinda Amina wampeleke kasri mara moja ili apate matibabu. Wakati huo wote, Amina alikuwa bado amepoteza fahamu. Uso wake mrembo ulikuwa umepata jeraha dogo upande wa paji la uso, jambo lililoongeza hasira ya Mansuri dhidi ya wavamizi. Baada ya muda mfupi, walifika kasri ambapo wafanyakazi walikimbia kumhudumia binti mfalme. Daktari wa kifalme aliitwa mara moja na Amina alihamishiwa chumbani kwake akiwa bado mikononi mwa Mansuri. Jioni ilipofika, Amina alifumbua macho yake polepole. Alikuwa amelala juu ya kitanda chake cha kifahari, akiwa amefunikwa na shuka za hariri. Mwanga wa taa za mafuta uliangaza chumba chake kwa utulivu. Alitazama huku na kule kwa hofu, akijiuliza alikuwaje pale. Aligundua kuwa jeraha lake lilikuwa limefungwa kwa kitambaa laini. Nilirudi vipi hapa? Alijiuliza kwa sauti ndogo. Wakati huo, mfanyakazi mmoja aliingia chumbani na kumletea kikombe cha maji. Binti mfalme, umeokolewa na walinzi walikupata msituni ukiwa huna fahamu. Mfanyakazi huyo alisema kwa heshima. Amina alikunywa maji kidogo, lakini mawazo yake yalikuwa mahali pengine. Ghafla alikumbuka kuhusu Mansuri. Alikumbuka jinsi alivyopigana kwa ujasiri, jinsi alivyombeba mikononi mwake. Swali moja lilianza kumtafuna. Je, Mansuri yuko salama? Baada ya Amina kuzinduka na kugundua yuko salama ndani ya kasri, wazazi wake walimlazimisha kuishi chini ya ulinzi mkali. Mfalme na malkia walihofia kwamba kutokana na tukio la kutekwa kwake mara ya kwanza, binti yao alikuwa katika hatari kubwa zaidi. Walichukua hatua kali kuhakikisha Amina hatoki nje ya kasri. Hata hivyo, maisha ya kifungo hayakuwa rahisi kwa Amina. Mawazo yake yote yalimuhusu Mansuri. Alikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Je, Mansuri alikuwa hai? Je, alikumbuka kile walichopitia pamoja? Kwa nini moyo wake unamuwaza kijana huyo kila mara? Alijikuta akichanganyikiwa na hisia zake. Amina alijaribu kutumia njia nyingine kufuatilia hatma ya Mansuri. Aliwatuma walinzi wake waaminifu wawili, akiwapa maelezo kuhusu maeneo ambayo Mansuri alipendelea kwenda. Walinzi hao walizunguka masoko, vijiwe vya kamari na hata mbuga za uwindaji, lakini hawakumpata Mansuri. Habari waliopata ni kwamba Mansuri hakuonekana kwa siku kadhaa, jambo lililoongeza wasiwasi wa Amina.